Halo. Tunapata taarifa kutoka mbali sana juu ya Kristo Yesu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tutaangalia na maandiko mengine yatakayofuata baada ya hapo. Maandiko yanasema nini? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Mshauri. No. Okay, let me start. Ngoja nianze upya. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri, ataitwa Ajabu. Sio mshauri wa ajabu. Katika items za uandishi wa maandiko hapo ilipaswa kwa koma, mshauri, halafu ataitwa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, jina lake lo, Baba wa milele, halafu Mfalme wa amani. Sasa ukitaka kumdadavua huyu mtoto tumjue vizuri ni nani katika dunia, tunaangalia hizo sifa zake. Kwanza, maandiko yameainisha jenda yake, jinsia. Kwa kuwa amekuja kwenye dunia mwanamume, number one. Number two, nasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo huyo mtoto, huyo mtu huyo lazima awe na uweza wa kifalme. Kama hana, siye nani huyu? Lakini naye ataitwa jina lake Mshauri, ataitwa Ajabu. Tuangalie vizuri mambo haya. Lakini lazima aitwe Mungu mwenye nguvu. Kumbuka ni mtoto amezaliwa, ataitwa Mungu mwenye nguvu. Tutamwangalia vizuri bwana, hatubabaiki, tuna sifa hizo. Tutakuja kwenye uhalisia wa mambo. Hatuamini amini tu. Imani lazima iwe very strong. Uimara wa imani kwako u katika kujua, kufahamu. Huwezi kunigeuza kwa sababu naelewa. Huwezi kunidanganya kwa sababu najua. Huwezi kuniondoa kwenye mstari kwa sababu huu mstari nauelewa. Amen, amen. Ila kama uelewi ndio pale utababaika, hata huwezi kuelezea na utaondoshwa pale kwa sababu hujui. Utaambia hapo, unajua ulipokaa hapa kusema kweli, hapo kwa salama yeye. Sasa wewe hutakaa tena mahali. Wewe utakuwa matatizo ya kutosha kabisa kwa sababu hujui. Tunajua, tumeelimika, tumekaa darasani, katika darasa la Mungu Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe, tukajifunza tukajua mambo, alafu tukatesti tukaona matokeo. Hata leo matokeo yanatendeka, hata kesho yapo. Wagonjwa wanapona, wafu wanafufuka, viwete wanatembea, vipofu wanaona, ziko evidence za mambo. Amen, amen. Tumetest, tumejaribu, tukaona. Hivyo tumekaa hapo, hatuondoki. Tuna nguvu ya kuelezea. Haleluya, wana wa Mungu. Wana wa Mungu popote ulipo, haleluya. Ni nani ajaye katika ulimwengu? Leo watu wamepoteza tension ya ujio wa Yesu duniani, kama vile hawapo, kama vile hawaelewi, kama vile hawashughuliki, wamezama kona zingine. Jambo muhimu, nafsi yako kwanza, mambo mengine yafuate baadaye. Kula kuje baadaye, kuvaa kuje baadaye, kupendeza kuje baadaye. Hata hivyo kama hauna Mwokozi hujapendeza bado, hata ungejipaka, hata ungejipamba upendezi. Hata hivyo mashetani yamekuchafua, yamekunyuruta kweli kweli, yamekujiburuza hapo, hufai, unanuka mashetani kwanza. Lazima uokoke bwana, usafishwe. Hey, mengine baadaye. Shetani ameburuza watu, amewapakazia mambo ya ajabu. Sasa unajipamba mimi hujampata Mwokozi, unajipambeje? Hata ukijipamba hupambiki, unajua. Unaonekana mbaya tu. Kwanza kuna nuksi fulani, kuna watu wananuka. Watu wananuka kwa harufu mbaya ya kishetani. Shetani akikaa ndani ya watu ni mbaya, dhambi inanuka mauti. Kuna vitu vibaya sana. Sema katika jina la Yesu leo, nitambue hili jambo kwanza. Nitambue hili jambo kwanza. So lazima aitwe Mungu mwenye nguvu ya mtoto. Kifuatacho lazima aitwe Baba wa milele. Sema Baba wa milele. Sema tena Baba wa milele. Huyo mtoto lazima aitwe, hayo ndo majina yake. Sasa wewe unakataa, unakubali, unapinga, hupingi, usijui unakaa vipi, unakasirika. Bwana wewe, utakuwa mjinga wewe. Mungu ameshaweka maneno yake yamekaa sawa. Amen, amen. Dunia, sikia vizuri, dunia leo imekataa kumpokea Yesu. Ni ujinga uliojaa duniani. Nakwambia kweli. Yesu atengeze maisha yako. Anguko lile baya lisingewezekana mwanadamu kutoka pale katika historia inakuhusu. Isingewezekana kutoka pale. Lazima aletwe, lazima aje mtu wa pili kutoka mbinguni, lazima aje ili aje kutengeneza yaliyoharibiwa na mtu wa kwanza. Haleluya. So wewe umekuwa na msiba juzi mbaya kabisa kabisa, leo uzima unakuja matengenezo, unakataa, unakimbia. Nani kichaa hapa? Mwanadamu kichaa. Umeacha sasa mashauri ya Bwana na kupelekea msaada, unagoma. Shetani ambaye kichaa. Yes, tulisoma amepofusha fikra. Sema katika jina la Yesu leo, sitakubali tena maanguko yale pale kukaa na mimi siku zote.